Kwa nini unatazama hii maneno? Mimi nataka rais wa jamhuri achukue hatua. Huyo kijana hatutaki akamatwe na afungwe. Tunataka apigwe risasi mahali amepiga kijana yetu. Inuu si ola kac ah u toogta carruur yar yar oo la dhalay oo la koriyey oo la tacliimiyey oo la jecel yahay. Waxay ka turjumaysaa wax qaanuun iyo awood dowladeeda uu ka baqayo inayna jirin. Askariga wuxuu samaynayo hadalkii Rigathi Gachagua soo uma eko ee ahaa North Eastern dadka degan ma aha reer Kenya. Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa majina mimi naitwa Mzee Deko Mohamed Duale, mwenyeji wa Northern Kenya, Garissa County. Kwa hakika nina huzuni sana leo hii, jioni hii niko na huzuni kubwa sana. Kuna mbarbaro moja kabla ya miezi kadhaa ameuawa hapo hapo akiwa na gari yake. Huyu ni wa pili. Mabarbaro wawili wachanga wamekuzwa na wazazi, wakafundishwa, wakalewa. Sidhani kama wameoa. Askari yule amefundishwa, akaandikwa, akafunzwa, serikali ikagharimu mamilioni ya pesa kulinda hii nchi, hasa wananchi na nafsi yao, kupiga risasi wananchi na hasa vijana kiholela bila kujali. Hiyo ni shuhuda kwamba hawajali na hawaogopi. Hawaogopi. Kama kungekuwa wanaogopa wakubwa wale wako Northern Kenya, wangechunga sheria. Hii ni hakika kwamba askari kila siku kuua watoto na wananchi, bila shaka ni watu hawaogopi wakubwa yao. Kama mkubwa angekuwa anachunga sheria, yeye angekuwa ni mkubwa anaogopa, anazingatia kanuni ya serikali, huyo askari angemwogopa. Sasa wamekuwa county commander, regional commander, OCPD, OCS, na huyo askari anapiga watu ni karibu sawa. Sababu ile kitu mimi ninajua ni kwamba hakuna askari anaenda nje khiari yake, lazima anatumwa. Lazima anatumwa na mtu. Na kuna gumzo iko ndani ya wananchi kwamba hawa watu wako pale kwa sababu ya wakubwa yao. Na nataka niwafahamishe vizuri sana. Juzi ndugu yangu Waziri Aden Barre Duale alikuwa Madina last month. Alikuwa Madina akiwa na county commissioner. Mimi nikaalikwa. Mimi nilizungumza kuhusiana na watu wako Galbeed Ward, askari sio wa trafiki, askari wako na uniform, wale wa kuchunga nchi, wako katikati ya Tetu na Neb Girls, na wako karibu na Bula Madina wakisumbua watu na kuitisha pesa. Nilizungumzia hapo, nikauliza county commissioner, nani natuma hao watu? Kutoka siku hiyo mpaka saa hii nasikia wako usiku, mchana hawako. Kabla ya miezi kadhaa, kuna clip mbili nilitengeneza, niliweka nikizungumzia juu ya polisi na mauaji ya wananchi na hasa vijana kiholela. Iko kwa mtandao hata saa hii. Mimi ni mzazi, niko na harika ya hawa vijana ambayo nimewazaa. Ni ajabu, hata wakati wa Kenyatta na wakati wa Moi, katika barabara kuu Isipokuwa kuwe na incident ya ugaidi imefanyika, watu wameuawa, majeshi wameuawa, haikuwa ikifanyika kitu kama hii. Wanaosafiri magari zao kupigwa risasi na watu kupigwa risasi kichwa, haikuwa ikifanyika. Mimi nataka nimuulize kijana huyu, waziri wa usalama, Interior Minister Murkomen, tafadhali, kutoka Hulugho mpaka Garissa ni karibu kilomita 240 na 60. Kutoka Liboi boda na Garissa ni 211. Kutoka Mandera na Garissa ni karibu 600 na kadha. Mtu kusafiri kutoka Liboi, hawa vijana wako Modika CID wakimuona ametoka Somalia. Amesafiri kutoka Hulugho, akipatikana katikati au karibu na Garissa, ametoka Somalia. Akitoka Buru apatikane karibu na Deiso, ametoka Somalia. Akitoka Modogashe apatikane karibu na Modika, ametoka Somalia. Hiyo nchi bado ni kilomita kadhaa kufika Mandera, mia kadhaa na 211 ya Liboi, karibu 300 ya Hulugho. Hiyo nchi ni ya nani? Wale wanakaa huko ni wanani? Kwa nini haiaminiki kuna Kenya pande hiyo na askari hawa ya polisi? Mimi nataka nimuulize Murkomen, tafadhali, tafadhali, hiyo bari ya zote ziko hapo, ile iko Modika, ile haina sharia, ingine iko wapi? Mahali naitwa Saredo, ingine iko Deiso, ingine iko pande ya Modogashe. Hiyo yote itolewe, itolewe kabisa. Na kama kuna watu wa kushika doria wawe wamekuwa gazetted, hawa watu ni kina fulani na fulani na fulani, wako hapa, kazi yao ni kuangalia magari na usalama ya nchi, sio kuua watu. Hatuwezi kubali kifo ya kiholela, kwani kesho hawa wananchi hawa hawa ndio tunataka wampigie rais kura. Kwani wewe kijana Murkomen, wewe huoni hawa watu wanatengeneza kitu gani? Hawa watu wanatengeneza uhusiano mbaya kati ya serikali ya sasa na wananchi ya region ya Northeastern. Kwa nini unatazama hii maneno? Mimi nataka rais wa jamhuri achukue hatua. Huyo kijana hatutaki akamatwe na afungwe. Tunataka apigwe risasi mahali amepiga kijana yetu. Garissa County imeumia. Huyu karibu ni watatu nne, risasi kila wakati. Hatuwezi kubali hiyo maneno. Murkomen, tafadhali zungumza na watu yako hawa wako kwa region, hasa wale wako kwa Garissa County, na uwatoe wote, leta watu wapya. Kwa hayo machache, mimi ninauliza hayo isifanyike tena. Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Waxaan aad uga xumahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga xumahay oon ka murugeysnahay dilkan fooshu xun ee carruurtan dhalnay lagu samaynayo. Reer Gaarisa haddaan nahay oo duqeydi aan nahay. Waxaan dhowr bilood ka hore ka digay oon laba kilib oo kala duwan duubay oo booliiska ku saabsan ficilkan shalay dhacay oo mararkaa mar ku dhow wiil yaroo gaari watay lagu sameeyey inuusan dhicin mar dambe. Waxaa la yaab leh askarigii la tababaray ee la qoray ee la tababaray ee waajibkiisu ahaa inuu shacabka naftooda iyo maalkooda ilaaliyo, inuu si ula kac ah u toogto carruur yaryar oo la dhalay oo la koriyey oo la tacliimiyey oo la jecel yahay. Waxay ka turjumaysaa wax qaanuun iyo awood dowladeeda uu ka baqayo inayna jirin. Askariga wuxuu samaynayo hadalkii Rigathi Gachagua soo uma eko ee ahaa North Eastern dadka degan ma aha reer Kenya. Hadduu askarigaa baqayo oo dowlad ka baqayo oo uu og yahay hadduu qof dilo in la dilayo, calal aqal la xirayo, waxa muusan sameeyeen. Qaxootiga Soomaaliya anaga maana dejinin, Kenya anaga maaka anaga maana dejinin, dowladdaa dejisay. Xuduudka Liboy 211 buu iyo Gaaris u jiraa.
Madogashe ma Soomaaliya? Madogashe ruuxii ka imaadana telefoonkiisa laga fiirini, Soomaaliya aad la hadashay. Burra ruuxii ka imaada iyo Huluqo iyo Masalaani baa laga fiirini, waxaad la hadashay Soomaaliya. Libooyo iyo qaxooti ruuxii ka imaada iska badaa. Soomaaliya soo East Africa ma aha, oo hadda mayna gelin East Africa. Soomaaliya soo IGAD ma aha. Soomaaliya soo AU ma aha. Soomaaliya soo adduunka dowlad ka jirta ma aha. Ma annagaa xulannay? Maxay kaga duwan tahay? Tanzania jiiraan nale, Uganda jiiraan nale, laba Suudaan baa jiiraan nale, Ethiopia jiiraan nale. Hubkana Ethiopiana wuu ka soo galaa, labada Suudaanna wuu ka soo galaa, Ugandana wuu ka soo galaa. Ma Soomaaliya keli buu ku imaadaa? Maxaan kaga duwannahay? Maxaana takooray oo Kenyaanka naga takooray? Imise qolaa xuduud degan? Ma keligaan ba? Baluuyaa xuduud degan, Jalwaa xuduud degan, Masaai baa xuduud degan, Turkaana xuduud degan, South Sudan baa xuduud degan, Rendille iyo Samburu baa xuduud degan. Ma Soomaali keli baa xuduud degan? Maxaa Kenyaanka inoo laynayaan annaga? 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor aan sheegay inay booliiskan dadka layn doonaan. Waxaan leeyahay Murkomen ninka la yidhaahdo iyo Madaxweyne Ruto, waxaa idiin jooga ee shaqaalaha ee Gaaris joogaan, haddaynan askarta ka baqaynin oo ayaga ay dirsadeen. War annaga ma shabeel baan nahay? Ma shabeel baan nahay? Ma lacag baana dul saaran? Ilmaha lacag baa loo laynayaa, annagaa nalaga xishoonaynin markaan safarka nahay duqayda eh. Haddii dadkaa laga qaadi waayo, Gaaris la dhaafin waayo, madax isku sheegga eh ee amniga ka taliyaan, wax weyn baa kharibi, dowladda iyo shacabkana isma haynayaan. Arrintaas si deg deg eh dadka madaxda ee baarlamaanka nagu matalo si deg deg arrintaa wax uga qabtaan. Waa in hawshaa tallaabo cad laga qaadaa oo dadka wax laga soo qaadaa meesha Gaaris oo idin laga bedelaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.